Bana, niko na nani? Hebu nikumbushe jina lako.
Ndo huyo mimi Mboro Mboro mdudu Mboro kama Mboro oya. Mboro na bofonga kwenye mic yenyewe.
Mama yenyewe imekushika baba, usije ukanitima arifu shika.
Sasa wewe unataka wenye burungu alafu unasema hauna kibunda, utawalea kweli?
Ah, sasa ndo kama ni zile natafuta, unajua mjomba wangu staili gani? Unajua ile unaweza kupigwa ndani ukabaki nje. Sasa unajua wewe ndo mwana, mimi nakwambiaje, mimi nasakata za kwangu ile nikija kushika kweli burungu wangu kali.
Lakini pasta lazima akutubisha, hata kwa kipigo. Hata kwa nako, kwa pasta utatubu tu, hata kwa nako.
Sasa hiyo ni unalazimishwa kutubu sasa.
Ni lazima kwani ung'ang'anie dhambi aisee, dhambi itaki ung'ang'anie. Pasta anakuambia dhambi usije ukaizoea, maana kikuzoea itakuletea mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni kwamba kama hutaki kutubu ni kipigo kwa mstari. Yani. Oh, cheki lakini nikwambie kitu. Kwa heshima yenyewe. Mimi nakueleza hivi. Alafu amemtuma sasa chuki, unajua nani? Jamaa mmoja anajiita mnyama, T.I.D mnyama. Alafu sasa nini? Ametumwa na nani? Na mnyama mwingine mkubwa anaitwa Simba. Alafu akaja kwa nani? Kwa wanyama wadogo anajiita wadudu. Oya. Hapo mbugani si mtaharuki. Hapo mbugani itakuwa ni fizia cheki.
I hope kila mmoja yuko poa sana. Karibu. Hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni Mserfu mvuvi burudani, na sasa hivi bana tunavyozungumza hapa, of course tupo kwenye ardhi ya Usa River, na hapa bana leo kulikuwa na tukio moja bana la pool table competition. Watu walikuwa wanacheza pool table na vitu kama hivyo bana. Nimekutana na wadudu wawili ambao wanawakilisha kundi la Wadudu Official ambao sisi wengi tunawafahamu bana. Kwenye upande wa burudani wako vizuri kabisa, na hawa ni moja kati ya watu ambao pia wamebahatika kufanya performance hapa bana siku ya leo. So nimekutana nao, inabidi nipige nao story bana, kwa sababu waliitwa na wenyewe kwenye hii harakati. Sasa sijui kama na wao walikuwa wanacheza au walikuja tu kiburudani zaidi. Eh bana, mambo vipi?
Zuka kinyamwa mjomba wangu.
Eh bana, niko na nani?
Ni ojilo kinyamwa hapa ni mameni naliwe mjomba wangu, tuko wenyewe tumekuja kufanya maburudani maburuda yenyewe kinyamwa, alafu tupo live.
Okay.
Mjomba wangu.
Haina neno, nakubali bana. Ni gani Arifu?
Chue chue Meja Jenerali askari mkali yenyewe wazi yenyewe sonajulo ni mwastilo yenyewe kamwanda.
Nakubali bana. Niko na nani? Hebu nikumbushe jina lako.
Ndo huyo mimi Mboro Mboro mdudu Mboro kama Mboro oya. Mboro na bofonga kwenye mic yenyewe. Toa kauli kamwanda.
Okay bana, mimi natamani kufahamu bana hapa OCB Studio bana, kwenye hii pool table competition mmekuja kufanya nini? Nyie mmekuja kutoa tu show au na nyie mlikuwa mnashiriki kucheza?
Yaani sisi tuko tunafanya kila kitu kama vile Jesus, tunafufua wafu cheki. Tunatoa rubudani cheki. Kama unavyoona kwenye hii kipeperunga hapa. Maelekezo yako hapo ni ngaa. Kwa hiyo tunafanya kila kitu, tunashuti mpaka video, tunashuti mpaka audio. Oya. Ni mbaya Yesu, unajua ambaye sisi kama tulivyotimba hapa la Usariva ke USA hapa yenye fasi ya Dwasi. Tumekuja kutoa rubudani kwa mstari, watu wakae kibaba. So unajua ni gachwa same mjomba wangu.
Okay.
Wewe wenyewe unaelewa bana mbajo, cheki. Oya, cheki. Si umeona kama hapo hivi? Watu wanafanyaje? Watu hawapigi puli, wanapiga puli table mwangi.
Hapo kuna utofauti kupiga pool na kupiga pool table.
Yaani ni kwamba nimefupisha tu hiyo puli, lakini ni puli table, hawapigi puli, yani wanapiga puli table. Yaani kwa hivyo hivyo utanielewa na utanimanya. Yaani natakiwa ukae kiaskari, si unajua wenyewe ni kwamba ni unakaa kinjagule.
Okay.
Kama ndako. Kwa hiyo ni kitu kama hicho kwa wadudu kama wadudu. Huyu jomba letu wa OSB, akaliza kiboko. Mwachali zangu ni style gani ase? Nataka hata mje mtoe burudani hapa mwanasi, unajua hapa inapigwa puli table sio puli. Kaambia uhalali. Si umeona hata warembo walioko hapo juu.
Nimewaona.
Sasa kwa nini pool table isipigwe ase? Watu waachane na mapuli hizi mapuli za mtandao waje kupiga USB hapa mapuli table mjomba.
Kwa wale watoto bana ambao wamepanda pale jukwaani, hujafanya hata namna gani vipi kupata maelekezo hapa la mama Moko au kuna la mama yuko nyumbani?
Mboro kama mboro. Nimeshachukua moja huko Kikomba. Iko pale mama moja nyembamba kama kuni. Oya. Mimi sitaka kinene, nataka vile vinjikwai. Unajua vinjikwai nimeshachukua moja. Mimi nachelewaga mjomba wangu. Niko mbele ya muda.
Kwa nini unapenda wadada wembamba na sio wanene?
Sasa nini mambo ya kunikishana jasho ndo hatutaki. Kuna mtoto yenyewe na dakika mbili tu kikwapa ni huku utasema ni damu ase. Cheki. Mtoto ni kwamba yenyewe ni wakavu. Yaani watu tumekauka kao. Unaona yenyewe mimi kwanza nilivyopita yenyewe cheki mguu kwanza yenyewe. Nimekaza. Mtoto yenyewe amekaza. Sasa nini? Watu wanapiga yenyewe kwamba hiyo kabumbu hapo ni mpaka kokoriko yenyewe hamnaga hata mambo ya maarufu mabaya mabaya, hamnaga mambo ya pressure kavu nini. Mwenyewe si unajua kama ndio unaelewa, lakini unajifanya tu uelewe, sema wewe ngata meno hivyo hivyo. Tuendelee lembe.
Tuibie kidogo bana jina la mama ambao umechukua namba yake.
Mama wangu na tabia kupoteza kumbukumbu na ameniambia zaidi ya mara tatu. Hivi mdogo unakumbuka lile jina la yule mrembo?
Mungu wangu ile sijini mama sikujui.
Kwa sababu amekaa kama vile mbele ndo nyuma, mbele ndo kati hivyo.
Sasa naanza kumdisi wifi yako. Acha mwapigo ajabu, unaanza mdiscuss wifi yako afu ngwambie kitu pembeni yenyewe acha niletea ushamba mdo wangu nitakupiga yenyewe kibao moyo. Ngata meno. Cheki kamanda. Yule mrembo aliniambia kama anaitwa sijui Mary. Kama sio Mary, Brenda. Ah, oh wallahi man nigga nime remember. You know what I'm saying? Anaitwa Brenda.
Anaitwa Brenda.
Yaani anakamua mpaka juisi.
Okay.
Unajua ile Brenda ukamulia juisi. Ile la mama ndo anaitwa Brenda. Cheki atakuja hapa sasa hivi wewe tulia. Nilimpigia yenyewe msamba mmoja akatimba hapa. Ameniambia yuko kwanza doria doria hapo. Anatimba, anaitwa Brenda. Nimemshampigia yenyewe mavoko pale nikamwambia sasa mama unajua ni nini? Mimi nataka nijiweke hapo. Fungua huo moyo wako nizame na indula.
Okay.
Nitulie hapo ndani ya moyo kibaba.
Okay.
Akaniambia iko kwere ba.
Okay.
Kwa hiyo ndo namsikilizia atoe kauli hiyo moja, maana nishachoka yenyewe.
Moko.
Maana mimi nishachoka, warembo wananikoroga yenyewe, watu wa Bukumbili wanavyonileta makosa. Sema najua yule mrembo atanielewa, haiko kwere.
Nakubali bana. Naliwe, hebu nielekeze bana na wewe. Haujapata maelekezo yoyote hapa bana?
Ah, mjomba wangu kweli kwenye masuala ya maelekezo. Mimi naona changamoto bado nasoma shule alafu naona kama vile nitakula kuja kula darifu.
Unaogopa kuharibiwa vulana wako?
Soko mbwa ni uvulana ila tu unajua staili fulani alafu unajua tena maburunga ya huko town tena unajua tena kama ni zile. Mtu analamba dia ile ya kula mzee.
Ndo unachokio.
Yaani ajali, ajali mjomba wangu tena watoto wa Bukumbili. Mungu wangu mahali aliponichosha hiyo wigi aliyoweka nikashindwa. Mama, hapo shilingi ngapi ndo dola ngapi? Kaambia 70,000. Mimi na mjomba wangu kija kunicheki. Ada yangu ni 15,000 alafu kija sasa ukicheki ni staili gani mzee? Ni mwamua tu ning'ate meno na swala langu ila kwangu ni mpya bado hajatoka.
Okay.
Ni piru laini.
Wewe umeamua kutulia kwa sababu unaona inabidi kibunda kitoke sana, umeogopa. Ila Mboro hapa yeye amesema bana yeye hana shida. Ameshadaka mama moja, kwa Mboro yeye ana kibunda.
Ah, huyo hapo anajieleza tu na kama jina lake lilivyokuwa Mboroso unajua tena mjomba wangu. Cheki.
La bomani hilo.
Sasa hilo ni jina lake yani kwamba ni Peter Kapi. Abakizi kitu wote. Sasa unaona mimi mwenyewe nilivyoona tatu na swali langu mwanzilo unajua staili gani? Mimi sasa nataka niupoe mtoto wa Bukumbili ambaye ametoka maini laini fupi korofi. Mtoto mdogo. Mzee na ndevu mzee sasa no madisco kweli amejaa hapo mfano cheki. Kama ni zile za mzonyosi anatakiwa anakula kankole. Hapo juu anyoe so mambo na mawigi mzee vipi?
Kwa nini lama mtoto wa kike lazima asuke? Sasa kwa nini wewe unaanza kusema anyoe tena? Si mtakuwa kama mnafanana wote. Wewe unanyoa na yeye ananyoa vipi?
Ah, uongo mjomba wangu, si unajua ni staili gani? Sio kwamba kila lazima sio mbuyu ufanane. Una ile una chenchi ko mimi ni kila flat yanakula kankoli boshori mama akipita kapita si kama ni zile mama ameweka hivyo, hii unashangaa mama akigeuka ni mzuka au niko live.
Okay.
Mungu wangu nachoka yenyewe. Cheki mimi najidogonya na watoto wanaoja kwa hapo mbio mbio.
Mimi nataka kufahamu. Mboro yeye amesema bana watoto wembamba hivi, wembamba wembamba yeye ndo kilevi chake. Wewe ni wanene au wembamba?
Ah, baba mimi napenda fupi. Fupi laini alafu zenye burungu.
Burungu hapo hapo.
Yaani kinatisha kweli kwenye burungu ile mlio unasikia ni papa mama yenyewe amekushika baba usije ukanitima arifu shika.
Sasa wewe unataka wenye burungu hapo unasema hauna kibunda utawalea kweli?
Ah, sasa ndo kama ni zile natafuta unajua mjomba wangu staili gani? Unajua ile unaweza kupigwa ndani ukabaki nje. Sasa unajua wewe ndo mwana mimi nakwambiaje mimi nasakata za kwangu ile nikija kushika kweli burungu wangu kali. Yaani unajua tu ile staili ya kutembea. Ah, mama yenyewe sana nini wewe unatembea kwa mguu mama anataka burungu lazima utabakizwa rudi rudi.
Si ndio?
Watu wajidogonye tu ashike chuma. So unaona watoto wa 2000 wanachanganyikiwa kwenye maburungu.
Oh yeah.
Wanachanganyikiwa na burungu. Kwa hiyo mimi nikishika ora mpango mjomba wangu. Oh, baba ni hapo hivyo hata kliniki top top. Baba, rifasi hatari hivyo tu mjomba wangu.
Bana tumalize bana Mboro. Hebu tuelekeze sasa hii bana OSB Studio bana inapatikana wapi?
Wazi yenyewe. Yaani maelekezo alionyoka nyana hata kona kona. Wewe akamwanda, nisikilize kwa umakini, unanisikiliza yenyewe na tunaosikilizana na tutaelewana tutaeleweshana. Oya, iko hivi. Ukifika hapa Usa River yenyewe hapa stendi. Opposite na OB. Oya, machali zangu ataharuki ni karibu na OB lakini msiwaze mawazo. Cheki.
Opposite na Obi hapa nyuma kidogo kabla hujakata kona stand ya kuingia la Usa River. Kwa Jula, upande wa Jula, yani upande wa Jula tunasemaje? Kama unapasuka hivi la MS, upande wa wapi? Nje tutafutie kwanza kwa huko. Upande wa kushoto unakatiza Jula. Ukipiga tu kama hatua kadhaa, ni kama vile mita kadhaa tu, mita kichele. Utaona baba nyie hapo sasa studio sifezea. Kila kitu inapatikana jamani wakuu. Wale wazee wa michano. Oya. Ho, wazee wa mwapicha, kuna wale warembo wanaopenda mwapicha kutupostia na mwafilter, wanatuvuta ngasa. Pale ni shendele. Michano sasa, mambo yanastahili gani unajua? Je, unashuka na biti, nashuka na mic niga na mzuka. Cheki nimetimba usa. Mi chali yangu sipendagi hata kumoka. Napenda watoto walokonda, koze hawanaga mavidonda. Au machali mimi nawapenda. Waelezeni ukweli mimi nitawaponda. Oya. Hapo studio sasa ni mavitu kama hizo. Watu wanadondoka na biti. Cheki. Achana na hiyo sasa, mambo ya kioo sasa, mambo ya kumulikwa kwenye kiyoyozi kioo, yani mambo na makamera ngaa, yani mambo ya kideo. Walali, wani wako fulu, hawana hata mbili kwenye moja, hawana mchele wa kukaanga. Oya makamanda, mboro kama mboro na bonga yenyewe. Oya warembo, njooni mtupostie picha za hapa ni kali kinyama, yani mimi nakupenda kuanzia huko huko mtandaoni mpaka huko duniani, alafu nakukwarua wangiri mkia juu. Oya tunazama ndibo. Oya ni shangwe na nduru, jichanganye ubaki, mboro anaga mbili. Oya.
Tumalize bana, niliona mtakuja kumpokea bana Diamond bana tarehe 4 mwezi wa 7 bana Retro Tour Town. Tumalize bana, mmejiandaaje kwa ajili ya kumpokea Simba la Masimba?
Ah, kamanda aseni taharuki, watashtuka. Cheki nikwambie kitu. Kwanza kwa heshima yenyewe, dingi yetu Paul Christian Makonda kwanza ameshatukodesha helicopter niga. Chuga itasimama. Achana na helicopter, wadudu kama wadudu. Wameshaandaa hizo maburungu, hizo mabaiki. Sasa utitiri.
Mabaiki kama ngapi hivi?
Sasa niseme ni 500,000. Yaani 500,000 plus, wanasemaga plus, yani 500,000 akajumlisha kadogo kwa hapo lembe. Yaani ni zimeoga. Oya, mpaka baskeli zipo mjomba wangu. Cheki lakini nikwambie kitu. Kwa heshima yenyewe, mimi nakueleza hivi. Alafu amemtuma sasa Chuga, unajua nani? Jamaa mmoja anajiita mnyama, T.I.D mnyama. Alafu sasa nini? Ametumwa na nani? Na mnyama mwingine mkubwa anaitwa Simba. Alafu akaja kwa nani? Kwa wanyama wadogo anajiita wadudu. Oya. Hapo mbugani si mtaharuki. Hapo mbugani itakuwa ni fezea cheki. Alafu anakuja wapi? Kituo cha yani hapa Chuga tunasema ni kituo cha nini? Kituo cha utalii. Yaani huku ndo mbuga zote zimewekwa. Kwa tamua huyu simba tukaishi naye wapi leo? Wadudu kama wadudu tunamuonesha. Leo tuende Serengeti au tuende Ngorongoro au tuende Manyara. Yaani tunamchagulia sasa anataka mbuga ipi? Unasikia?
Kwa hapo wote ni wadudu, yani wadudu mmekutana, niye ni wanyama, Simba ni mnyama, T.I.D ni mnyama.
TID ni mnyama. Oya, ni unyama unafanyika juu unyama unyamani. Oya, watashtuka cheki. Alafu nikwambie kitu. I say Mondi, wapi wadudu bana doria bana, si ni wanyama wadogo wadogo, hatuna hata madhara. Wewe ni simba mkubwa kweli. Ukinguruma umenguruma najua. Hebu nguruma kauli moja kwa hivi wanyama vidogo vidogo. Alafu tukae kibaba. Simba umetisha, alafu tashtuka hiyo siku kutokana na kwamba si umewapa wanyama wadogo kazi. Sema sio katutafuna maana si ni viswala bana. Si ni vile vinyama visungura sungura. Alafu nini? T.I.D najua ni katika tukatoka kwenye sungura kachuichui nini ile wale wanyama wakubwa wakubwa, alafu sasa wewe ndo simba. Mnyama mkubwa porini. Oya, wanyama wadogo tunakusubiri mbugani. Tunasikia njaa. Tuletee kitoweo tu tulambe. Hivyo tu Mondi, mimi najua umenielewa. Ali, oya. Njoo angiri alafu. Oya. Simba. Simba. Retro Tour. Mnyama T.I.D anaelewa, wadudu wameshatoa kauli. Oya, ni mbaya. Utashtuka. Chuga tunakukubali kinyama. Alafu wadudu tunataka utupe hata doria mzee mmoja, cheki. Ase, nataka hata tulambe hapo kwa hata kichele za kwa mnajulo, lakini Mondi, elewa hilo swala la kwa sababu utakapokupokea mwenyewe utakubali. Njoo angiri alafu tukupokee yenyewe wakasongo. Tashtuka we Mondi Platinum baby. Halo. Halo.
Bana, noma sana, noma sana. Hii ni Mnazi TV bana, wanaitwa wadudu. Of course huwa wako wengi, lakini leo bana wako wawili tu. Nadhani hivi wengine wako wapi?
Leo kwanza unajua ni lini? Leo ni Jumapili. Pasta kama pasta yuko chacha anaongoza misa, anatokaga saa 7 usiku kanisani, mwana maombi anaanza asubuhi, kombora kali. Mapepo yanatoka na kung'oa mpaka saa 7 usiku. Anadili na wao wachawi tu wenyewe. Wanaopita wenyewe wanajua kaza kanisani kwake. Wanatuaga pale. Pasta yuko kanisani. Smoka kama smoka.
Yule wanamuita nani unajua? Anaitwa Stormwatch Engineering. Kwa hiyo yule jomba yuko pale kanisani kwa pasta. Maana huwezi kula maombi tu sile diko. Si hatuna hizo pigo.
Cosmo amekaa hapo anasubiri diko.
Ah, Smoka ni kwamba amekaa pale anapika pika Stormwatch Engineering, yani ana korofisha korofisha pale church.
Ah, kumbe mkorofishaji.
Pale church nini? Waumini huwezi kuja unaombewa mapepo kumbe ni unadondoka njaa se. Unapigwa kwanza diko. Unakaa fulu. Ukipigwa maombi kama unao pepo yenyewe la bonga tu. Lakini kama unao nenge pepo haliwezi. Kwa hiyo wale wako maeneo ya wapi? Ya church. Si umeona? Sisi hapa sio kwamba hatujaenda church.
Nikawa najiuliza nyie ni wapagani nyie inaweza kuwa.
Hapana, sisi tunasali kwa Pastor Gorali, yani pasta yetu. Lakini leo kama leo tulienda maombi kuanzia saa 11 usiku ile. Sawa. Tukatoka saa 7 mchana. Shift zinaingia na kutoka hivyo. Kwa hiyo tulivyotoka, pastor akatuambia kwa sababu ya pumziki. Sawa? Yeye apumziki, anataka kuwatoa wana wa Israeli huko Misri kuwapeleka Kanani. Unaonyesha ni mwanya. Kwa amesema lazima angwe nao. Akatuambia nyinyi nendeni mkalete hizo sadaka. Hapa chachi tuendelee kutengeneza safina. Maana kuna safina yetu tunatengeneza moko pale kwa ajili ya kuwapakiza wana wa Israeli kwa watoa vusha, maana kiama imekaribia. Karada mjomba wangu, kama hujatubu.
Sijui sasa mnajengea wapi, mimi nisije mkanipita hivi hivi oho.
Sasa fanya hivi. Safina inajengwa kwa kanisani kwa Pastor Gorali, yani pastor maeneo ya Sanawari pale. Kiama kinakuja. Kwa hiyo jiandae, kama hujajidogonya kwa wadudu, ukija ukibaki utajua mwenyewe. Karada mjomba wangu, maana safina inang'oa muda si mrefu. Kwa hiyo hapa hivi ndio tunachukua maokoto bado kama mbao 400 hivi. Tukamalizia karabati safina. Alafu maana ndo maelekezo aliopewa na Sagodi pastor kama pastor, si unajua? Kwa hiyo sasa ndo tunasikilizia kwamba inakuja mvua ipi? Ya matope au ya barafu au ya nini? Sisi lakini tutakuwa ndani ndipo ya safina.
Nyie tayari mmeshakuwa verified, mtakuwepo ndani.
Ya safina. Sasa tumesha sasa.
Sasa sisi wengine ambao tupo sasa ambao hatujakuwa verified kwamba tutaingia huko kwenye hiyo safina, vigezo gani inabidi tuvizingatie? Bana, likitokea la kutokea safina ile pale tunaruhusiwa kuingia, vigezo vipi?
Cha kwanza lazima wape doria wadudu. Yaani kazi mbalimbali lazima wawape wadudu. Alafu cha pili, unajua kabisa mkono mtupu wa ulambi. Usije ukaja chachi una sadaka, ni fezea. Yaani hapo tunakutoa nje na mafuriko yakija ipite na wewe.
Kwa nini?
Kutokana kwamba nyewe pale chachi lazima uje na sadaka. Mungu wenyewe hataki malamba lamba. Wewe unajua pastor ameshatoa taarifa, Mungu hataki malamba lamba. Kosa lazima, je, wewe umechangia nini kwenye safina? Mimi nimechangia jamani mbao za 2000 hakika. Napewa siti yako ya buku mbili. Kuna ma VIP, yani kuna safina, kuna VIP, kuna VVIP, kuna regular. Yaani kuna wale wanamuona Yesu kwa mbali kwa kule mbele na huko nyuma huko wanamuona Yesu kwa kule, wanampungia tu mkono. Kuna wale watakao pale mbele wale waliotoa labda 500,000. Wanakaa pale mbele wanamuona Yesu kabisa pale, anaambia sasa ndo tunavuka. Subirini maji yakauke. Nini? Unaelewa kabisa eh? Maana lazima pale bomani tunao njiwa, tazama na njiwa wetu kabisa kule. Tuwako tunawatuma doria, mkacheki huko nje ni style gani?
Okay.
Anacheki kama ngare bado iko, kama imekauka wanarudi.
Okay.
Kwa hiyo sasa mjomba wangu cha kufanya nyie, tokeeni chachi, sadaka yako mbele, sio lazima ule suti, hata ukija peku sisi tunapokeaga watu wote. Wape wadudu doria, doria yote ile, ili waendelee kukuombea upunguziwe dhambi. Alafu usisahau kutubu. Lakini pastor lazima akutubisha, hata kwa kipigo, hata kwa nako, kwa pastor utatubu tu, hata kwa nako.
Sasa hiyo ni unalazimishwa kutubu sasa.
Ni lazima, kwani ung'ang'anie dhambi aisee, dhambi taki ung'ang'anie. Pastor anakuambia dhambi usije ukaizoea, maana ikikuzoea itakuletea mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni kwamba kama hutaki kutubu ni kipigo kwa mstari, yani unakaa rada tu.
Okay.
Kwa hiyo mjomba wangu unajua kabisa kanisani kwa pastor kunao nako zinatembea. Kwa wale wasiotaka mapepo wao kutoka, inatolewa hata na nako. Sawa, majebu. Yaani kwamba unashangaa unapigwa
Ni mateke.
yani majebu, yani kwamba nini, yani kwanza unapigwa yani kwanza unapigwa kwanza style ambayo hujawahi kuona. Yani mwenyewe unashtuka kama ndra.
Ah, basi kwa utulivu bana.
Hapo ni sawa yenyewe imeenda.
Kwa utulivu bana, nisije na mimi likanirukia moja.
Cheki kamanda, kwanza nishaona kama vile unaona pepo, maana kama vile kuna jinsi najisikia kusimuka simuka yenyewe, mkata hii taarifa mapema kabla hujaniambia.
Kwa nini sasa mimi naonekana kama na pepo?
Naona kabisa mjomba wangu, maana unapoelekea unanitoa kwenye uwepo.
Kwa nini? Kwa nini?
Unanitoa kwenye uwepo. Kwanza unaobuku hapo.
Hapa hapana, sina buku.
Sasa unaona kanisani kwetu hata tukutaki bana. Kama una hata buku evuta mbele bana.
Bana, kwa sababu tu eti sina Eti nimekosa sui mambo na sadaka kwenye kanisa la Pastor Goralian. Eh bana, wadudu wameamua waondoke, lakini all in all bana, tulikuwa nao hapa Usa River, wametisha ile mbaya. So endelea kusubscribe YouTube channel na kubaki na Mnazi TV. Mimi naitwa Moni Msafu, nyuma ya kamera naitwa Kenny, pembeni kaka Don Classic. You already know. I'm out mpaka wakati mwingine.